Basi mimi nimepewa nafasi ya kukaribisha party leaders ambao wako hapa tayari. Mheshimiwa Lusaka ameongea, ningemkaribisha kama party leader. Nitakaribisha wale wamebaki, alafu niongee machache. Kwanza, kwa Azimio tuna principals ambao ni party leaders, na tuna Bwana Wajackoyah here, na kukaribisha ulete rambirambi zako.
Baba Raila, kwani muulere mushiri khulia mulire bucheni tuli tawe. Raila Amolo Odinga. Haya, Baba Raila Amolo Odinga. Again, mama ambao wako hapa na familia na mapadri wote, kwanza mniombee, manake nimeambiwa na mtu mwingine hapa kwamba mimi navutanga hiyo kitu, lakini nitamsamehe because ni mtoto mdogo namna hii, ni MCA. Mungu amshukuru. I'm going to tell you people, nitawaambia, nizokubabolera, neneshire kubabolera. Mtu anaweza kuuliza na huyu wazimu ya bangi alitokea wapi? Kuna gavana hapa nilikuwa naye KIA kwa mwaka mzima tukisoma, kweli Rongo, 1989. Na kuna mwalimu wangu hapa, sijui mwalimu wangu ameenda. Hebu simama tu. Mheshimiwa Munyasi alifundisha mimi form 5 na form 6 Mumias Boys High School. Nilipita ama sikupita? Niendelee ama nisiendelee? Alafu Mnyinyi hapa anakuja na fura hapa, na yeye na mimi tulikuwa Kiganjo tukiwa askari kwa kosi moja. Niseme nisiseme? Omanyire bandu bali sasa mbusa ituli ngora mheshimiwa former governor wa Bungoma ndakuchama because your father is a hero. I don't know that your father is here. Baba yuko wapi Wangamati? Mnangojea yeye afe ndio mweke barabara inaitwa Wangamati. Bure kabisa. Mheshimiwa Lusaka, ambia hii tu MCA twako utu. Twende bunge tukae chini, tupitishe katiba, tuwe na Wangamati Airport Bungoma. Nimesema ama sijasema? Na mimi Jaramogi Oginga Odinga na James Aggrey Orengo. Huyu James mnaona huyu. Jaramogi alipokutana na sisi London, nikaambia mzee, mimi nilikuwa nimefungwa na Moi, saa hizi mimi nachimba makaburi London, mimi ni refugee, nataka kwenda shule, lakini makaratasi yangu ilibaki Kenya. Jaramogi alikuja akaambia James Aggrey, chukua makaratasi ya huyo kijana kutoka ile shule zote alikuwa. Nikaletewa na Mr. John Ward. Na ndio nimesoma, nikasoma, nikasoma. I'm now doing my 14th degree. Kwa hivyo bwana KMCA, rudi shule. Usije kuambia hata watu ati sisi tuko hapa ati tunaenda kwa Wetangula. Wetangula is my friend, don't remind me of Wetangula. Niseme ama sijiseme? Hapana kuzaliwa jana unakuja hapa kama bado uko na makamazi, unaambia watu Wetangula ni mwami. Hata juzi Wetangula ameniita kwenda bunge.
Walai sikuwa nimesimama huko, nilikuwa askari nikichunga watu huko nje. Mtu wa kwanza kuniita kwenda kukaa pale wakati alikuwa anaapisha bunge, wakati aliita Bwana Karuto hapo, ni Wetangula, mwami Wetangula. Kwa hivyo msalamie Wetangula, mbole mno mwami Yesi. Sasa kwa Waluhya tuko na Waluhya mara ngapi? Na hiyo ilisemwa hapa na mheshimiwa yule aliyekuwa mheshimiwa wapi? Kuna kuwa kubero kusasa no kukomere kulireko indandi inda. Ameongea mpaka nikanyamaza. Huyo mbunge ako wapi? Huyo mbunge wa Bumula, former Bumula. Oyo no msatsa kwenya kulole mbu 2027 andanyala yakalukha nomba tawe. Amesema kuna Waluhya aina ngapi? Wale ambao niseme nisiseme? Wacha kuja kutuambia ujinga hapa ati tunaenda huko kama baba yuko hapa. Baba bado yuko hapa. Waluke wakati umekaa jela miaka mingi, sisi tumekulilia. Wewe unakumbuka wakati nimekupata pale nikasema nini? Ukikaa hapa unakuja kusimama shobolambo Wajackoyah wako nyatawe. Alafu Waluhya wakiiba wanasema ati sasa Luhya unity. Luhya unity ya Mluhya ni yule ambaye ameiba. Wakati ameiba anasema nimezingiziwa, Waluhya kujeni mkae na sisi na mimi mniokoe. Lakini sio Wetangu, sio nani, sio mzee. Tunajua wale ambao wameiba. Na ukiwa mwizi beba msalaba yako. Wapi Mheshimiwa Sifuna? Tafadhali simama. When it comes to Luhya unity, the only person I believe in Luhya unity ni Mheshimiwa Lawrence Sifuna. And I want to be on the right side of history today because I am following the footsteps of this man. I will be on the right side of the late Sifuna. Nitaongea courageously, sitamuibia mtu, hata ukitukana mama yako. Niseme nisiseme? Alafu wengine wanasema ati huyu Wajackoyah ati ni bangi, bangi ya mao, siembo langendi. Ninasema kwamba kuna wale watu, kuna nchi fulani uchumi wa Kenya leo umezoroteka. Ukienda kwa uchumi ya Canada saa hizi walipata nini? Baba eh! Baba eh! Wetangula eh! Wetangula eh! Bwana Sifuna, mimi nitasema hivi, hata tulikuwa tunajua nini inafanyika, kwa hivyo mimi sitishiki, nakaa kama huyu mwanaume. Kwa hivyo mimi nasema asante, na Mheshimiwa Nakhumicha, mimi nimekutambua leo. Yale umesema hapo, umesema vitu vingapi? Viwili. Kitu ya kwanza ile ulisema, baba angalia wale wako nje, awaite ndani. Esie mkhanefu nakusimire. Orio mno, no, asanteni sana.